Kwenye eneo la barabara, Mheshimiwa Naibu Spika, TANROADS imezidiwa. Uhalisia jinsi ulivyo, ili barabara za kwetu ziweze kuimarika na ziweze kufanya kazi, TANROADS inahitaji ipatiwe na serikali bajeti isiyopungua ya shilingi trilioni 3 kwa ajili ya kujenga miundombinu na kuimarisha barabara ambazo zilishatangazwa kwa ajili ya kuendeleza miradi. Wabunge wengi ambao walikuwa na hamu kubwa ya kuangalia barabara zao zilizoahidiwa mbele ya bunge tukufu, asilimia kubwa hawajapata barabara zinazojengwa na serikali. Kwa hiyo niiombe serikali kuhakikisha kile ambacho kilipitishwa na bunge kinafanyiwa kazi. Lakini tuna tatizo la mfuko wa barabara ambao hauna fedha za kukidhi mahitaji. Mfuko wa barabara uwezo wake kwa sasa unakusanya shilingi bilioni 850. Kati ya hizo fedha zinazoenda moja kwa moja kwenye miradi ya matengenezo ya barabara ni bilioni 600 ndizo zinazoenda kwenye upande wa TANROADS. Mahitaji halisi ya barabara zilizoharibika hapa nchini zinahitaji matengenezo ya shilingi trilioni 2. Kwa hiyo kwa ujumla Wizara ya Ujenzi, ili tuweze kwenda vizuri, tuna uhitaji wa trilioni 5 kwa ajili ya matengenezo ya miradi ya barabara mipya na iliyoanzishwa na serikali, na trilioni 2 ni kwa ajili ya matengenezo ya barabara ambazo zimeharibika. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara nyingi nchini barabara zile zilishapitwa na wakati, na mfano wametolewa waheshimiwa wabunge, barabara ya kutoka Dodoma kwenda Iringa, ile barabara ilishakwisha. Barabara ya kutoka Morogoro kuja Dodoma, barabara nayo hii ilishapitwa na wakati, muda wake umekwisha. Hali kadhalika barabara ya kutoka Chalinze kwenda Kilimanjaro, barabara ya Kilimanjaro kwenda Arusha, hizi zote zilishakwisha muda wake. Tunayo barabara ya kutoka eneo la Makambako kwenda Songea, tuna barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara. Hizi zote hizi barabara zinahitaji matengenezo makubwa sana. Eneo hili tunaishauri serikali kwenye mpango wa bajeti waje na bajeti ambayo itahimili